Halo ba mdogo.
Halo mwanangu.
Ba mdogo, shikamoo, habari za nyumbani?
Marahaba, habari za huko nyumbani?
Ah, salama ba mdogo. Hamjambo wazima wote huko?
Inshallah, basi najisikia raha sana kusikia wanangu hamjambo. Mwenyezi Mungu awajalie sana.
Mama hajambo huko?
Mama yako hajambo, na namshukuru Mwenyezi Mungu yuko buheri wa afya.
Hata sisi pia hatujambo, mimi, mke wangu pamoja na mdogo wangu Kidawa.
Sasa umesikia baba?
Ndiyo baba mdogo.
Naomba ufanye kila njia ikiwezekana umshawishi mwanangu Kidawa aje nyumbani hapa aweze kuishi hapa akimsaidia kazi mama yake mdogo, za hapa za pale za ndani, kama kufuafua vinguo kidogo, kupiga piga deki. Kiukweli tu mwanangu nimemisi Kidawa. Fanya hivyo basi mwanangu.
Ba mdogo nitafurahi sana hata mimi. Natamani iwe hata leo ba mdogo.
Itakuwa ni vyema sana mwanangu. Basi asante sana, fanya hivyo mwanangu.
Sawa ba mdogo, mimi nakushukuru sana. Nafikiri hilo swala muda sio mrefu atafika tu hapo nyumbani, hakuna tatizo lolote lile.
Sawa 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 mwanangu.
Samahani mzee, nimesahau kuuliza vipi kuhusu harakati zako za kisiasa? Maki nimeshuhudia wagombea wakichukua fomu. Vipi kuhusu wewe?
Kwa kweli mimi bwana kwenye kampeni kama kawaida, na mwaka huu nimeshachukua fomu tayari. Tena mwaka huu nagombania kwenye ile ngazi ya udiwani mwanangu.
Wow! Ha! Ba mdogo, hongera sana. Wewe ni mwanasiasa mkongwe hapa Tanzania. Naamini mwaka huu lazima upate ushindi wa kishindo.
Ni kweli kabisa mwanangu, na mimi naamini kabisa lazima nishinde tu. Tena nitashinda mapema kabla hata jogoo hajawika.
Hongera sana ba mdogo. Mimi nakuombea nakutakia kila la heri, nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akubariki sana katika kampeni zako.
Asante sana mwanangu, asante sana. Inshallah kwa dua lako, na wewe pia Mwenyezi Mungu akujalie kuweka usalama salimina. Asante sana mwanangu.
Okay, asante.
Haya baba.
Mdogo wangu Kidawa, nimekuita. Nina mazungumzo mafupi sana mimi na wewe. Kubwa zaidi ni kwamba kumbuka kwamba wewe ni mdogo wangu. Katika tumbo letu tumebahatika kuzaliwa wawili tu, mimi pamoja na wewe. Na kwa bahati mbaya wazazi wetu walifariki. Lakini pia bahati nzuri wazazi wetu walituachia urithi ambao ni nyumba ambao tunaishi mimi na wewe kama familia pamoja na wifi yako. Lakini pili, kazi yangu nayoifanya, kazi ya grocery ya kuuza pombe, vinywaji mbalimbali, kiukweli ni kazi ambayo nikiitazama na mazingira yako unaoishi kama msichana haikufai kabisa. Ni vile tu kwamba sina uwezo. Kama ningekuwa na uwezo usingekuwa hapo, ungekuwa hata shule. Kwa hiyo napenda nikwambie kitu kimoja tu kwamba siku ya jana nimepokea simu kutoka kwa baba mdogo.
Baba mdogo?
Ndio.
Ehe, kasemaje?
Baba mdogo amenipigia simu ananiambia kwamba anapenda sana wewe uende kuishi pale nyumbani kwake, akulee kama mtoto.
Aisee. Na hivi sijamuona kitambo. Tokea kipindi kile sijamuona unajua. Nimemkumbuka sana. Ehe, naenda lini?
Hilo niachie mimi, wala usiwe na shida. Nafikiri kati ya kesho aidha kesho kutwa mambo yatakuwa vizuri, fanya maandalizi. Lakini pia kama utakuwa na maongezi mengine ya ziada utaongea na wifi yako ambaye ni mke wangu. Nafikiri mtashauriana tu mawili matatu.
Sawa, lakini jukumu lote linabakia kwako. Wewe ndio unatakiwa upange kila kitu.
Yaani hilo liko chini ya uongozi wangu 100%. Nitahakikisha kati ya kesho au kesho kutwa unaondoka.
Sawa kaka.
Yeah.
Mwanangu Kidawa.
Abe baba.
Karibu sana mwanangu. Hapa ndo nyumbani kwako. Labda nikukumbushe kitu kimoja mwanangu. Baba yako wewe ndio mkubwa, mimi ndio mdogo. Yaani anazaliwa baba yako, nazaliwa na mimi. Sawa mwanangu. Kwa hiyo karibu sana, hapa ndio nyumbani, ujisikie uko nyumbani. Umenielewa eh?
Sawa baba mdogo.
Ehe. Usiwe na stress, wala usiwe na mawazo, wala usiwe na BP, wala usiwe na pressure. Huyu unayemuona hapa, huyu mtani wangu huyu, wanamuita mchele mchele.
Ukisikia mchele mchele, mchele mchele ndio huyu. Ndio meneja kampeni yangu.
Huyu mchele mchele.
Nakaita mchele mchele.
Ana jina zuri.
Mchele ukiupika natokea ubwabwa ama wali. Majina ya Kisukuma nayo ndio dawa za kienyeji. Ila kwa kweli. Na huyu kama unavyomuona hapa ni mama yako.
Mama mdogo.
Ndio maana yake. Alipokuona tu amekumisi, amekulavu. Najua mtasaidiana kazi za ndani na kila kitu. Na mtapiana na mazo na kila kitu. Mtani, huyu mwanao. Mwanangu mimi ndio mwanao weye. Maana wewe mtani Wasukuma nyinyi mnapendaga wanawake weupe kama hao, lakini huyu mheshimu mwanao. Habari ndio hiyo.
Mtani.
Ndio mtani.
Yaani sijui umejuaje kabisa. Yaani ukanikonga kwenye moja kwa moja. Sisi na mwanamke mwekundu kabisa. Tena huyu tungetoa mang'ombe haya.
Acha bwana.
Paka anakuwa tajiri kabisa, anakuwa tajiri kabisa. Unamchukua mwanamke. Peleka kijijini, namzalisha watoto mfululizo.
Ndio
Waipi, waipi.
Na Kidawa amekuwa kawa mbinti kweli na yeye.
sana. Naona bwana. Lakini mtani, nataka mawazo yako. Yaani mchango wako wa mawazo kutokana na familia hii tulionayo ndani na katika sakata hili la uchaguzi. Sasa naomba mchango wa mawazo. Labda mtani wewe unasemaje?
Mtani, mimi nasema ukweli kabisa. Kwanza sikutemekea kabisa kwamba huyu anaweza kuzaliwa huko kwenu kwa Wazalamu. Toto mwekundu mzuri kama huyu.
Unajua nini mtani wangu?
Lakini sasa
Ngoja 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 mtani. Baba yake huyu ameoa mke mweupe kama Mwarabu si Mwarabu. Huyu amefanana na mama yake mzazi kuanzia rangi mpaka face, yani sura.
Bebe, walinaambia jina yako, alisema hapa jina yako unaitwa nani kweli?
Kidawa.
Shidawa. Shidawa. Sasa hivi ni wakati wa ubongea wa udiwani. Kampeni cha ubongea wa udiwani. Kuna wa mtu anatuheshimu siku hizi wanafanya hivi. Alafu wanatuma inaitwa nini ile? Ati inaitwa nini kweli?
Skendo.
Shukendo. Shukendo wanamtengenezea shukendo. Baba yako huyu mtani wangu asishinde. Kuwa makini. Utengeneze heshima ya kwa pati ya kwa mwadiwani, si ndio?
Sawa.
Unajua wakitoka kwenye udiwani wanakuwaka wa nani?
Ubunge.
Ubunge. Huyu ataendesha bontolofa sasa hivi tu. Bontolofa anaendesha hivi, si heshima tayari.
Sana, sana mtani wangu.
Sasa ushikamane kabisa na mama yako. Sawa?
Sawa, sawa.
Tena yule mama mbonge mwenzako anaitwa mama nani?
Mama Yange.
Mama Yange.
Mpinzani wangu huyo.
Ana mahela, lakini nataka nimuonyeshe kwamba amekuja kwa Wasukuma huku. Na mimi nataka kusimamia mtani wangu mpaka utoboe. Pamoja na tuhela twake. Nataka kuonyesha kurudisha heshima nyumbani kwetu.
Sawa.
Limtani langu litutawalepo kidogo.
Mama toto, tusimchoshe mtoto, sawa?
Sawa.
Msaidie begi, mtafutie sehemu ya kupumzika, kamuonyeshe, sio mtafutie, kamuonyeshe mwanangu unalala hapa, mwanangu unapika hapa, mwanangu unaosha vyombo hapa.
Sawa.
Shirikiana na mwanao, mafanikio mtayaona.
Sawa.
Mpende kama mwanao mzazi, sawa? Mwanangu mimi ndo mwanao wewe. Haya mama, usipoteze muda, mpeleke.
Haya.
Ila kwa kweli kwanza ni chumu kidogo kwa raha zangu, maana tuonesha upendo bila Msukuma. Msukuma naona wivu na wazimu. Ndio mapenzi ya Kizaramo, nyinyi mnakaa kama tindiko kimya kwa raha zenu mna wazimu. Hampeleke mwanao.
Mtani wana
Mama, ndoko nyumbani hapa karibu mama yangu Kidawa.
Aya, asante baba.
Okay, sasa mtani.
Ndio.
Tupambane. Kama walivyosema siasa ni mchezo mchafu. Sawa? Lakini tupambane, tunahakikisha kwamba mtani tunashinda.
Mheshimiwa Mpate Msange, mimi namekuita hapa kwenye fakala na mazungumzo na wewe ka fakala sana.
Sawa mtani, sawa, sawa meneja wangu wa kampeni.
Mimi naona umebetekwa sana.
Nimebweteka tena.
Mheshimiwa, mimi naona kama vile uchaguzi huu hapa unaufananisha na ule uchaguzi wa mwaka ambate 2015 ambao tulishinda kwa kishindo na ukapita tukiwa laini.
Lakini huu uchaguzi hauko hivyo. Ndio maana nakwambia wewe kwanza uko serious.
Fafanua nimebweteka kivipi? Mimi niko na wewe pamoja na mimi na fight na pambana kweli kweli mtaani. Nimebwetekaje bwetekaje?
Mtani wangu Mzange, mimi natembea sana kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila kata, kwenye kila tawi. Na mpate yeye jingine mimi natembea naona mambo yanapokwenda. Nachumbua kwenye manyumba ya watu na gundua kuna mambo mengi yanaendelea chini kwa chini.
Haya mambo yepi tena?
Kwa huyu mbongea mwenzako huyu
Mama nani yule mpinzani wangu ule mama Yange.
mama Yange. Unajua huyu mbongea mwenzako kwanza anatumia mazingira ya mbati ya rushwa. Rushwa ngana. Lakini bado ameingia kabisa kwa ndani, anatoa rushwa hadi kwenye wajumbe wetu sisi ambao wako kwenye unajua mpaka nimeshindwa hata namna, nikaona kumbe hapa kuna mazingira ya kuangushwa hivi hivi na mimi nipo hapa.
Halikadhalika tena viongozi na wa chama chetu. Pia mimi naliona hilo nalo.
Unaona?
Wewe unaona mbali.
Na mbali na hapo sasa, mtani wangu kuna tena kama mazingira kengine anakaendesha ka mambo ya mbati ya ushirikina ndani yake.
Ndio. Ushirikina.
Huyo huyo ushirikina hiyo. Huyo huyo sasa yanaendeshwa na yenyewe. Mbali na pesa nyingi alizonazo huyu mama Yange, lile lichama analo linalomthamini yeye pia lina hela nyingi, lakini mimi sitishiki na hayo.
Sasa unanishauri vipi kama wewe meneja? Hebu niambie mtani wangu. Unanishauri vipi?
Mimi Yangwe kwa hili nina machungwa sana. Labda wanijui tu kwamba mimi ndio mjukuu wa Mwana Malundi
Ubebe.
kabisa, damu kwa damu.
Mchukua mwana maundi yupi?
Si Mwana Malundi yule ambaye alikuwa akikanyaga kwenye jiwe hivi anaacha alama ya mguu.
Yule mzee yule msukuma kabisa yule akikuonesha kidole akikwambia leo unafariki unafariki kweli ndio huyo.
Huyo huyo akipanda mahindi sasa hivi tu, baada ya saa moja yanaiva na tunachoma na kuchoma. Sasa nikwambie, tutakwenda mguu kwa mguu mpaka tufike na kuonyesha nini kitafanyika. Na meamua tushinde. Na wewe umekuja hapa kusimama kwetu huku kuongea.
Ila kwa kweli
Kashole ni chaza runene.
tutashinda. Mimi uhakika nao. Mimi ndo mzangi na mimi nitaomba mizimu ya kwetu ya Uzaramoni. Kuanzia Mfuru, Kikwete, Pisiga, Malumbo mpaka Msangangongele kwa Dibibi. Kabla jogoo hajawika.
Ni mafanikio tu.
Tunakatana mwana wane. Ushindi ni wetu.
Kidawa. Kumbe huko huko.
Niko huko mama mdogo.
Unafanya fanya usafi.
Nilikuwa napanga panga hapa vyombo.
Asa Kidawa. Yaani nilikuwa nakutafuta na maongezi na wewe. Ila ngoja kwanza ninywe maji. Kuna kitu nataka niongee na wewe. Usishtuke, mbona umeshtuka?
Amna.
Mwanangu. Kwa uzuri huo ulionao, kwa rangi hiyo ya mtume, Mungu kakujalia kila sekta mwanangu. Sijawahi kukuona hata unasimama barabarani na mwanaume. Sijawahi hata kuja kuambiwa na wambea wa mtaa, mwanao tumemuona chocho fulani. Sijawahi. Au na matatizo?
Mama mdogo bwana. Kwa ndio kitu ambacho umekuja kuongea na mimi hapa.
Maana wewe ni mzuri, afu nashangaa sijawahi kukuona hata huko chocho unasimama. Niambie mi mama yako. Unajua sisi ni wanawake. Alafu wanawake huwa wana siri zao na wanaume huwa wana siri zao. Kwa hiyo mimi msiri wangu wewe, wewe msiri wako mimi. Kwa hiyo uniambie binti yangu.
Yaani mama mdogo, kuna kitu ambacho hujakijua.
Wakati nakuwa bado mdogo sana, sijafikia ubinti ambavyo unaniona hapa sasa hivi nipo. Marehemu mamangu aliniasa sana. Aliniambia natakiwa niwe makini, nijitunze na ubinti wangu au usichana wangu. Atakayenishika mwanaume wa kwanza ndo awe mume wangu.
Hmm?
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni mwali?
Na mdogo mimi ni bikra.
Alhamdulillah kama bado ni mwali Kidawa. Maana kwa umri huo mabinti wa siku hizi na hii dunia ya sasa ilivyokuwa mbovu, na umejisimamia msimamo wako mpaka hapo ulipofikia mwanangu. Mungu akujalie. Ukitulia hivyo ndo utapata mme mwema. Hata siamini kwanza, hata la kuongea nalo basi mamangu. Ngoja nipeleke tu simu yangu chaji, endelea na shughuli zako.
Sawa mama mdogo, niko na naendelea hapa na usafi.
Kidawa. Haya.
Uti wa mgongo sasa.
Nende. Niambie ndugu yangu.
Ndugu yangu. Hakuna kazi ngumu kama kuhamisha vyombo vya ndani.
Kwa kawaida hata wenga wenyewe wanakuambia hakuna shughuli ndogo wala kubwa. Yaani shughuli ukidharau ndogo ndio inakuwa kubwa.
Hii imezidi bwana. Nakupandisha vibonde hivi. Alafu hakuna zito kama lile kabati. Yaani lile kabati tulikuwa tuna haki kabisa ya kuwakodisha watu tuwalipe watusaidie. Sema ndio hivyo tu hali.
Wewe fundi umesahau alichokisema siku zile. Fundi kasema ile imeunganishwa na mbao ya mamba.
Ile kweli mbao ya mamba.
Ngumu ile.
Na kweli ngumu kweli kwa sababu ukimwangalia hapa kwa juu hapa. Mgumu yule bwana.
We mamba kiboko wewe.
Alafu si mamba sio kiboko, mamba ni mamba tu. Yule tani moja yule.
Hii.
Sasa ile kabati unajua linaweza likawa tani moja na zaidi kwa sababu na misumari ukiongezea na vile vioo.
Ile nzito lakini sio mbunge. Ndugu yangu sasa hivi hapa tupo makazi mapya.
Ndio.
Lakini tukileta uzembe tutakuwa tunafanya kama tunapiga deki bahari, na ukipiga deki bahari unamwaga maji pale utakuwa wewe mzembe.
Kweli.
Umeelewa sijui? Kule tumeondoka kwa sababu ya kodi. Na hapa tusipoangalia kama hatujui kumekimeki hapa tunafukuzwa tena hapa. Kule pazuri palikuwa. Tumekuja tena hapa yatakuwa yale yale. Jambo la msingi ndugu yangu unatakiwa na wewe sasa hivi uchakalike.
Nimeliona hilo.
Umeelewa hilo eh?
Nimeliona sana.
Mimi mwenzako sichagui kazi ujue mimi. Mimi nikiitwa pale naenda kuzoa taka napiga nazoa taka. Nikiitwa hapa bwana wewe kuna kumenya viazi vile vya chips vile mimi namenya. Umeshanaelewa kama pale kwa muuza miogo pale. Mimi namenya miogo pale, unaambiwa miogo kuonja sio lazima. Ila kuoza kuonja kiazi batata kile au unakionja kama kawaida. Kwa jambo la msingi ndugu yangu ni kujituma.
Mimi ndugu yangu bwana sasa hivi nakusikiliza kwa sababu unishanga tu na nyoka. Kwa sababu hata nyasi ikinigusa mimi naruka mwanangu. Kwa hiyo ikitokea kazi just call me, tell me anywhere anytime. Tunaenda.
Hilo ndo jambo la msingi sasa. Sasa tufanye ile kawaida yetu sasa. Tayari wewe kama msanii ushapiga show sasa hivi unataka kumdai promoter. Na humu ndani tushahamisha vitu, tushavipanga kila kitu, sasa hivi natakiwa sasa ndo tu tupange pange.
Swala kulipanga hilo baadaye. Yaani kupanga hivyo vitu vya ndani hapo. Tusubiri kidogo mimi pumzike pumzike. Wewe mwenyewe umesema lile kabati nani mbao ya mamba ile. Unajua jinsi ilivyokuwa nzito tulivyohangaika. Hata tumechoka hivi. Kwa nini tena tuanze kujichosha? Hilo godoro jioni tunalitoa, tunaliweka, tunalala, tupate nguvu na akili, kesho tujue tunapanga hiki wapi, hiki wapi.
Wewe bwana, wewe umesema tunashirikiana sisi.
Ndio kushirikiana.
Sasa kama tunashirikiana, njoo basi tushirikiane. Kwa hiyo ina maana wewe ni mzembe, hauwezi kazi.
Si lati uzembe, vitu vingine mwenyewe pia uangalie. Sisi binadamu tunachoka.
Kula matunda basi hapo.
Wakati mwingine mwanaume sio muda wote unakomaa tu. Tumefika leo siku ya kwanza, tupumzike. Hilo godoro tutaliweka jioni, tutalala. Kesho tukiwa wapya, tunafanya hiyo kazi ya kupanga panga. Ndo the first lady leo tumefika. Tuzunguke zunguke mtaani sisi wapya tujue mitaani ikoje. Unapita wapi kwenda dukani, kuna madde mkali wapi, washikaji wapi maskani kwa ajili ya kupiga story. Wewe kikilikakala tuanze tena kupanga tena leo leo. Kwa nini tuchoshane bro?
Awe bwana. Ah, njoo tusaidiane godoro.
Hilo godoro likate. Kati kati kipande chako weka, kipande changu niachie nitasogeza jioni.
Ana malaria huyu.
Mzange, huu sio wakati wa kukaa kimya. Kukaa kimya hakusaidii. Ni lazima tutafute njia ya kufanya ili tufanikiwe.
Unajua mtani, mimi nimekaa kimya, naona kama kuna problem katika huu uchaguzi wetu. Kwa sababu mpaka sasa hivi kampeni inakaribia, lakini naona kama hatujajipanga panga vizuri vile. Umeona eh? Tunafanyaje? Unaona bwana, sitaki aibu kama ile ya mwaka 2015.
15.
Sawa? Nataka tufanye kazi tupate heshima. Unaona bwana, watani zangu mali nicheka kipindi kile kwamba Kingwendu umefeli, baada ya kupiga kampeni unaanza kuwachekesha watu. Lakini mwaka huu wewe ndio kampeni wangu, yani ndio meneja wa kampeni, na wewe ndio kichwa, wewe ndio master, na kutegemea wewe. Tunafanyaje mchele mchele? Tusije tukaibika, nikaibika mimi ndio umeaibika wewe mchele mchele. Hebu chekecha kichwa chako mchele. Akili sio nywele bwana.
Nimepata wazo. Kuna mbate hii. Kuna mganga anaitwa Juma Kasuka wangwenda kulema kule Kahama Buzwagi, na yule atatusaidia sana. Unajua siasa ni mchezo mchafu, unampika hata liugonjwa, wewe umeruka upande wa pili, ukishashinda basi unamtengeneza kizuri, wewe unaendelea kula mabata tu.
Sana mtani. Ila kwa kweli, kwa maana hiyo kwamba huyo mzee Juma Kasuka wa Mwenda Kulima pale Buzwagi, yeye ni mtaalamu wa kutosha, sija akatupotezea muda. Umeona bwana? Na kuna waganga wengine wanapenda pesa kabla, na kuna waganga wengine anakushughulikia mpaka ukishapona ama ukishafanikiwa ndo anakuja kuomba pesa baadaye. Je, huyo Juma Kasuka wa Mwenda Kulima anaweza? Yuko vizuri?
Ngani au unaongea mambo ya watoto watongo.
Ila kwa kweli
Juma Kasuka yuko kizuri sana.
ndio
Na anakwambia wewe twende baada ya mbati ya kampeni utaniungamia mimi mpaka alafu sasa wakati wa kampeni tunachukua wasanii wa kinani wa Kisukuma, mimi nawajua akina Butakala, kijana yule wa kule wapi kule Nyihunge anaitwa nani, Nyakabaya.
Nyihunge Nyakabaya, mtani wangu huyo.
Alafu kuna kengine kanaitwa sijui Chabala, Machabala.
Mtani, mimi nakuaminia, hatuna chochote hapa tulipo. Na Juma Kasuka huenda atataka chochote. Najua waganga wengi wale waganga wa heshima na adabu zao wenye kuweza hawatakagi hela kwanza mpaka ufanikiwe. Lakini sijamjua Juma Kasuka. Huyo mwenda kulima sio mwenda kulima, sijamjua. Lakini sasa naomba mtani wangu tuweke balance. Uuze ng'ombe hata hao wawili. Unajua baada ya kampeni tu utakula la duniani.
Wewe twende baada twende kwa Juma Kasuka, mimi nikwambie baada ya kampeni najua utaniungamia tu.
Safi sana. Safi mtani wangu, safi. Safi gete. Safi gete mtani wangu. Hapo sawa baba. Basi mke wangu, hivyo ndivyo ilivyo. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa mke wangu. Sina mbele sina nyuma wala sijui nifanye nini. Umeona bwana. Maana yule mtaalamu amesema kabisa bwana, wewe inatakiwa 1 2 3. Mwana mwali ndio masharti hayo. Kwa sababu najiuliza nitampata wapi huyu mwana mwali ambaye hajawahi tangu azaliwe, na ndo masharti ya mganga. Mimi nilikataa, nikamwambia bwana, masharti magumu hayo siyawezi. Mtaalamu akanambia ushaanza kutumia dawa inabidi ufuate masharti, kinyume cha hapo katika ukoo wako ama familia yako kuna lolote litakotokea. Ndio nilipochanganyikiwa hapo.
Hey, haya makubwa.
Tena makubwa sana mke wangu. Tutapoteza hata na udiwani wenyewe. Na ese. Mke wangu, waganga na masharti magumu. Siji mke wangu na mawazo gani maskini ya Mungu, na maana tuko watu wawili humu ndani. Hebu nipe wazo mpenzi wangu, mke wangu tunaishi ndani. Labda wewe una mawazo gani?
Ehe, nimekumbuka.
Nikumbuka lipi mke wangu?
Ondoa shaka.
Acha bwana, mshaka vipi?
Hey, nilikuwa ishaanza kuchanganyikiwa.
Ndio.
Mwanamwali tunaye hapa hapa.
Mwanamwali tunayo.
Tunaye hapa hapa.
Ni ndugu yangu kabisa na wadamu kabisa mwanamwali yupi?
Kidawa.
Acha we. Kidawa huyu huyu.
Huyu huyu tunaishi naye hapa.
Huyu tunaishi naye?
Kidawa huyu huyu mwanamwali.
Wewe Kidawa hajawahi Kidawa yule kweli?
Haki ya Mungu mme wangu hajawahi.
Kama ndio hivyo basi kwisha kazi. Ila kwa kweli.
Kidawa. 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 Kidawa.
Abema mdogo. Abe?
Uko umelala?
Hamna.
Ah. Nilikuwa nataka nikutume sokoni, unapakumbuka?
Ndio napakumbuka vizuri sana.
Basi una kichwa chepesi. Jana tu leo unapakumbuka.
Kwa hiyo maana kwamba jana tu, yani leo ni sahau. Nakumbuka kila kona.
Haya, nimeenda sokoni kuemea. Hii hapa hela, kaemee mboga ya mchana na jioni.
Naenda kununua nini?
Panga bajeti. Kesho na kesho kutwa utakuwa kwako. Inatosha hiyo hela?
Inatosha.
Haya.
Kwa hiyo nyanya zipo?
Nyanya zipo kwenye friji. Haya.
Haya.
Tamaa yoyote ya kumtaka ule binti.
Naam.
Umeona? Wala hajamstruggle kumsumbua sumbua. So unajua binti yangu alivyokuwa mrembo mzuri mzuri.
Ah, yule hatari.
Ni mzuri kweli kweli.
Hatari si.
Lakini hakuleta tamaa.
Hatari.
Ingekuwa kijana mwingine ingekuwa ni shida. Baba, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Kwa sababu mumhifadhi bila tamaa. Safi sana vijana.
Ah, safi. Nzuri sana. Sisi kujitolea tu. Umeona?
Kipindi chochote Mungu akisaidia mkinichagua, nitawapeni fursa nzuri sana na mtafurahi na wadua.
Asante sana. Nashukuru mheshimiwa.
Tunashukuru jamani.
Sasa hiyo sio kama labda tumewahonga rushwa yoyote, hapana. Hiyo ni vijana wetu nyinyi, kutokana na utendaji wenu wa kazi, kutokana na wema wenu. Bwana, tukawapa kidogo hela ya chai.
Naam. Bashishi wanaita. Sawa sawa.
Na vile vile tusaidiane hasa kwenye makampeni sometime, unajua tena nyie vijana nategemea sana vijana wangu au sio vijana wangu?
Sawa sawa. Haina taabu kabisa.
Au unasemaje manager kampeni wangu?
Wana mentality na mwenzako hapa Mwarabu.
Naam. Mwarabu.
Huyu ndio mtajaliwa wetu, huyu anakuja kuwa mheshimiwa diwani. Na kwa hali hii mimi nasema kwamba tukampa kula chote cha ndio atafanya zaidi.
Tumeelewana?
Kweli kweli kabisa.
Kweli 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 kweli.
Na sasa limoyo la ipo ipo la kujimpate. Mpeni kula za ndio na mbashawishi wa kijana wa wengine.
Sawa.
Sasa.
Wampikie kula cha ndio. Jamani Mzange oye!
Oye! Sawa sawa.
Basi vijana tunawategemea sana kwa hilo.
Sawa. Ndio.
Katika hilo tunawategemea sana. Muhamasishe na vijana wenzenu tumpe kula za ndio.
Hizo umepata.
Na akipata Mheshimiwa Mzange maisha yetu yatakuwa kama mteremko.
Hizo umepata hizo.
Ila kwa kweli.
Tunashukuru sana bwana.
Safi sana vijana.
Sawa, tunashukuru sana.
Asante sana.
Jamani Mzange oye!
Oye!
Ila kwa kweli. Basi vijana, sisi naomba tuache tu na shughuli zenu, sisi tuendelee na mambo mengine.
Ndio. Sawa, tunashukuru sana. Tunashukuru mno.
Mgonjwa anaendelea vizuri lakini.
Ipo safi sana.
Sawa.
Ubarikiwe sana wewe kijana.
Nashukuru sana.
Na ufuate moyo kama kijana mwenzako, sawa?
Umeona? Haina tabu.
Safi sana.
Haina tabu.
Haya.
Aya wana, asanti,
Haya.
Sisi tunakuombea sana dua.
asanti sana.
Asante.
Asanti sana.
Tunakuombea sana. Karibuni sana bwana.
Asanti sana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Wacha nimpelekee mheshimiwa akapumzike kidogo.
Ah.
Akapumzike.
Ah.
Sawa sawa. Ah, mwanangu safi kabisa sasa. Mheshimiwa wewe bwana eh? Sasa tushapata hiyo sasa, hatuwai sasa kwenye dili kule.
Siku nzuri inavyoanza we mwenyewe utaipenda.
Sikia basi, twende basi hivi kwenye dili kule kwanza.
Aende nani sasa?
Sasa tayari wameshatupa hii, sisi tuwai kule tukafanya ile, tushaitwa kule ujue.
Ndugu yangu, kile kibarua tunachoenda kule mpaka jioni shilingi 5,000. Wewe 2,500, mimi 2,500. Hapa tumepata shilingi 10,000 hiki hapa. Vibarua mingine analeta Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Yule dada watu nimemsaidia mshahara hapa shilingi 10,000.
Ngoja kwambie Mendedi, tumbo halina shukrani ndugu yangu. Hicho ulichokipata tunaweka kama akiba. Hii ya huku ndo tunaenda kuchukua, tunafanya maarifa mengine.
Hela yote saizi ujitoe hapa na miguu yako ndo kateseke kule ndugu yangu. Eh?
Twende baba, twende tukapige dili kule.
Wewe nenda, ende nani akateseke huko?
Kwa ndo naenda hivyo.
Mimi niende wapi wewe baba wewe?
Mendedi, twende tukapige kazi, acha uvivu ndugu yangu bwana wewe.
Nenda bwana.
Ah, jamaa mvivu huyu. Hiyo ndo nata hiyo faida kwa mzazi, hasara kwa mtoto hii. Kesho na kesho kutwa ndo hivyo, nasikia watu wanazaa watoto, wewe unazaa kokoto, ndo wewe sasa.
Kwa wewe mzazi.
Yaani mimi nazaa.
Wewe unazaa nakuuliza?
Sawa baba.
Shasikia mguu unawashawasha hivi. Hiyo ndo kakue kwa umeme. Au ndunda. Yaani ukiona tu utamu unakuja, utamu unakata. Kwa nini panawasha hivi?
Mendred.
Kidawa.
Mambo.
Safi vipi?
Poa. Unafanya nini?
Ah, nilikuwa najaribu kuangalia hii kama inafaa tuisambaratishe iwe simenti yetu tu.
Ah.
Vipi?
Safi.
Ngoja nikuletee kiti basi.
Bye.
Kiti kile.
Ehe, za hapa.
Ah, safi tu. Umepajuaje?
Nimeulizia huko, mwisho nimeelekezwa nimefika. Hata hivyo wewe unajulikana sana hapa.
Julikana muhimu, unajua sisi ni wacheshi wacheshi, watu wa watu na nini. Porojo porojo nyingi mtaani, kwa hiyo mambo yanakuwa namna hiyo eh.
Mendred, nimekuja kusema asante. Unajua siku ile jambo ulilonifanyia pale, kiukweli angekuwa ni kijana yeyote yule au mtu yeyote angenipita. Lakini wewe ni wa tofauti. Na ndio maana nimekaa nimefikiria nikaona hapana. Inabidi nije afu niseme asante. Nashukuru sana. Yaani sana sana sana.
Kidawa bwana. Ilikuwa ina haja asante. Unajua kumsaidia mtu sio upewe asante au kila mtu unapomsaidia basi aje akulipe kitu chochote, hapana. Vingine ni misaada tu ya kawaida ambayo kibinadamu tunasaidiana.
Ni sawa, ni haki, lakini kuna watu waga wanawapitaga watu. Unamkuta kabisa mwenzako anaumwa unampita. Lakini wewe ni tofauti. Hongera.
Kwa hiyo sio kitu kwa ni kitu kidogo tu. Kwa bila mimi kupita pale ungedanja. Sasa tunazungumza mengine.
Na nilikuwa kwenye hali mbaya. Nashukuru.
Poa, na mimi niseme tu asante kwa kuja kunishukuru. Lakini kingine pia namshukuru Mungu kwa sababu pia ndo tumekutana na nini tumejuana. Na kikapu chako kile kile mwenyewe. Vile vile nilivyokuona siku ile.
Angalia yeye asije akajirudia.
Ah, mimi niko sawa sasa hivi, nimepona mwenzako.
Uko vizuri kabisa.
Nimepona.
Okay.
Kwa hiyo naenda sokoni.
Basi kavipi nikusindikize tu angalau kidogo.
Nataka niwahi, unajua yule mzee alivyo na kelele. Ni mkorofi.
Namjua mzee wako. Mzee wako anaongea lakini na mwenyewe ni mwingi. Ake yule mwingi wa habari yule.
Unamaanisha nini?
Sisi unajua vijana tunajua.
Ah, kuna ugeni?
Mwarabu, mambo poa.
Mambo mzima. Naona upo.
Ah, Mwarabu Masampama anakuona umeingia Mwarabu Masampama.
Si unajua tena. Ah, Kidawa huyo. Mtoto mzuri. Ndio maana ukaitwa Kidawa. Yaani kwa sababu wewe mzuri na mweupe kama dawa. Ah, kitoto hichi.
Amekuja muda mrefu tu na hivi ndo anatoka anaenda zake sokoni namsindikiza.
Aha, sasa unawahi nini? Unawahi nini? Sikae tupige pige story.
Naenda sokoni.
Eh. Ah, naona kapu.
Hebu tulia bwana.
Eh.
Twende mama kupeleka.
Aya Mwarabu, bye.
Haya, bye mama.
Mwarabu bye.
Toka huko. Ai?
Make sound.
Ai?
Promotion.
Haya bwana. Ai? Mbuzi kafia kwa muuza supu. Jamani, mtoto mzuri huyu. Cheki mtoto kitoto cheupe kama kinaoga maji ya mandazi unaambiwa. Eh bwana eh. Eti kama yule dokta anaenda eti anapima anamwambia wewe una UTI. Kama dokta sio muongo nini? Usafi yule anaweza kaumwa UTI yule. Nikiambiwa UTI babake nani, naambia babake macho mzungu kwenye picha la loa. Watu wanaumbika jamani jamani.
Ehe, Mendred, nakusikiliza.
Unasikiza? Kidawa.
Be.
Unajua urafiki wetu sasa hivi unazidi kukua. Kila siku tunapokutana tunakaa, tunafurahi, tunaongea, kukutana mara kwa mara. Kwa urafiki unakuwa hatua kwa hatua. Na imefikia kipindi sasa hivi haiwezi kupita siku mimi bila kukuona. Yaani nisipokuona najisikia kama mtu fulani hivi naumwa au kuna kitu nakikosa katika moyo wangu. Yaani uwepo wako hapa sasa hivi najikuta kama niko sehemu fulani hivi amazing. Yaani nina furaha zote.
Alafu wewe.
Alafu kingine ndo nagundua wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Mwanamke ambaye una sifa zinazostahili. Una kila aina ya haiba ya mwanamke ambaye anatakiwa awe nayo. Yaani zile haiba za kike unazo. Mwanaume yote rejea akikuona anasema ehe, yule sasa mwanamke. Uzuri wako ni wa kifani sana. Na vile vile una macho mazuri. Tabasamu lako ndo kabisa mimi linanimaliza. Na nitakuwa sina dhambi au sina kosa nikisema kwamba Kidawa wewe ni mzuri. Yeah.
Kweli. Mi rafiki yako niko hapa.
Si marafiki, mafrendi. Lakini nataka zaidi ya ufrendi, zaidi ya marafiki. Mimi hapa nimekaa mwenyewe nimefikiria na halmashauri yangu kiujumla, tumewasiliana na mwili mzima, tukaona bora tufikishe ujumbe kwa mlengwa. Na sina budi kukwambia wazi kabisa Kidawa kuwa mimi hapa Mendrad nimekupenda na kupenda. Nahitaji uwe mama maisha yangu, tujenge familia, tuwe na watoto wetu wenyewe. Mimi ndo niwe nakuhudumia kwa kila kitu. Samahani lakini kama nimekosea.
Mendred, unanipenda mimi?
Unajua Mendred, kuna kitu kimoja ambacho hukijui. Mimi nishaika miadi na nilimwahidi marehemu mamangu. Wakati bado yuko hai, aliniasa mambo mengi sana. Sana sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo nilimwahidi marehemu mamangu, mwili wangu sitaguswa na mwanaume yeyote yule zaidi ya mwanaume ambaye atanichukua mimi na kunioa akaniweka ndani kama mke wake. Mpaka pale mwanaume ambaye ana nia na dhati na mimi kunioa na kuniweka ndani kama mke wake. Kwa hiyo unavyoniona hivi, hayupo mwanaume yeyote na sijai kuguswa na mwanaume yeyote. Naheshimu sana ahadi nilompa mamangu.
Kwa hiyo wali maini. Wewe unataka kuniambia wewe Maria? Eh? Hujawahi?
Nahisi hauwezi kuamini, lakini ukweli ndio huo. Mimi mwanamwali.
Haya. Ah, makweli Mungu unisaidie. Nisaidie kwa hili. Mimi ndo maana nikasema kabisa wewe ni mwanamke ambaye unastahili. Kweli kabisa, sifa zote unazo. Yaani kama nilikuwa na maono fulani hivi. Nimeoteshwa mimi, nimeonyeshwa.
Kweli.
Nimeoteshwa mimi fundi seremala mimi. Kwa hiyo nahitaji kweli niwe uwe mke wangu. Niwe mumeo mimi.
Okay, sawa. Lakini inabidi usubiri kwanza. Usubiri nifikirie kwa makini, afu nitakupa jibu ambalo ni sahihi, sawa? Sawa Mendred.
Sawa, mimi nimekubali fundi seremala. Niko tayari kukusubiri. Sawa Maria. Mwanangu huwezi amini. Pipi ya makaratasi dukani haijatoka bado. Mimi hapa ndo nakuja kugundua kwamba bwana ili swala huyu mtu yukoje.
Wewe unasema kweli wewe?
Kwa mdomo wake kama nilivyokuambia, yeye ndo amezungumza ni mwana mwali.
Hii bwani. Ndugu yangu kweli una bahati.
Ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo sasa hivi ninavyokuambia ni maono yangu yale ya wedding yamenirudia. Sasa hivi na mimi nataka kuwa baba wa familia, mwenye watoto wangu, mwenye heshima zangu, baada ya kupata kitu chenye wadhifa.
Bwana.
Yaani hiyo ni new one.
Sawa sawa. Ila ndugu yangu mimi nataka nikwambie jambo la msingi kabisa.
Ndio.
Yaani kwa msichana kama yule anashangaza mno. Kwa karne hii tuliokuwa nayo sisi sasa hivi, kumkuta msichana kajitunza kama yule ni sawa sawa kwenda kuvua samaki kwenye ziwa, na ni kibua yule kumvua kwenye ziwa pale.
Yeah.
Kitu ambacho hakiwezekani, kibua kumpata kwenye ziwa inakuwa ni ngumu.
Kweli.
Sasa na sasa hivi kumpata msichana aliojitunza yeye mwenyewe binafsi kama vile hajaguswa bado ni jambo muhimu sana kwenye maisha, na yeye mheshimu.
Kweli.
Umesikia bwana Mendred? Yaani mheshimu kweli kweli. Wazungu kitaalamu wanamuita binti kama yule ni star search. Yaani ni mtu ambaye yeye hajawahi kuguswa hata siku moja. Kwa hiyo ndugu yangu usidharau dharau. Usimstar search mtoto wa watu.
Sawa, mimi hapa nakuahidi bwana Mwarabu, unajua wewe ndio mtu wangu wa karibu na unanishauri kitu kizuri. Mimi niko tayari kuvumilia mpaka pale tunaingia katika swala zima la ndoa. Baada ya ndoa tunaingia katika honeymoon, ndipo nitafanya uzinduzi rasmi wa lile tukio na mimi kuingia katika kitu ambacho nilikuwa nakifikiriaga mara nyingi, nitawahi kukutana nacho wapi? Alafu nimekuja kukutana nacho kiubwete.
Kwa hiyo unasema kweli.
Mimi mpaka napomuoa.
Zingatia tu usimstasachi mtoto wa watu.
Sasa mimi mwenzako unaingia kwenye ndoa sasa hivi na kukutana na mtoto kabisa safi. Huyo mtoto ujue kwanza mimi ndugu yangu bwana, mimi nina bahati sana. Mimi nina bahati sana kwa sababu nimekutana na mtoto mweupe kwanza.
Ndio.
Mzuri, muonekano upo popote unapita naye. Umeona eh? Ana jicho fulani vi brown eyes. Umeona?
Ndio.
Alafu kitu kingine vile vile silti. Sasa nakuacha wewe bwana na maskrepa yako.
Ah, na kweli mimi mwanangu kila siku kila ninayepata mimi nakuta used. Kila ninachokipata mimi nakuta used tu. Lakini ipo siku naweza nikapata shaba. Mungu ujue.
Oh, fanikiwe wapi? Wewe hauna bahati. Na siku zote mimi nikiingiaga katika shughuli zangu ambazo zina mafanikio, wewe ndio unaniharibia.
Ah.
Yaani wewe mbwembwe nyingi afu baadaye hamna kitu. Umeelewa?
Ah. Kwa mimi na nuksi sasa.
Wewe una nuksi. Lakini hili nilikutana nalo mwenyewe na nitadili nalo mwenyewe.
Ah. Ila mbona unaonekana kama bado unanichimba hivi?
Sasa nakuchimbaje wewe choo?
Ah, sina maana hiyo. Maana naona ushauri wangu kama hivi unaleta tofauti kidogo. Kwa mimi nilokaa hapa kumbe nakupa ushauri wewe unaonekana kama mpumbavu. Sawa?
Sio mpumbavu, wewe ni mtu ambaye kamilifu na una mbavu zako ni hivi. Yaani sasa hivi andaa vijana ambao tutashirikiana katika kamati. Mimi nataka zile kamati za masera. Yaani kwamba hata kama tukiweka bia tunajua kabisa bia mbili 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 mbili, sio huyu mzee kwa sababu ya mzee apate tano.
Ah, wewe bwana kumbe una mdomo. Ukishaona mtu anakushauri jambo la maana unaonekana una mdomo sana.
Unanishauri au umeingilia kati?
Si nimekushauri mimi wewe?
Si ndio umeniambia, lakini mimi si ndio jambo langu mwenyewe nataka kuoa.
Sasa wewe ukitaka kutaka ushauri sometimes nyingine utampigia simu babu yako sasa. Unaona mimi mjinga sana.
Kwa hiyo nataka kuwa mshauri.
Ah, mimi sipo kwenye chama kile.
Sikiliza mshauri wangu. Mimi hapa bwana najua una mahindi kwa sababu wewe mzee wa maskrepa.
Sasa unaniangalia nini na macho yako hayo? Wewe unafuka mwenyewe nani mwenyewe unafuka hapa ninapoona.
Nini tena?
Mheshimiwa, tunapoteza.
Unapoteza kivipi tena? Tulia kwanza unieleze kitu. Uzembe wangu uko wapi? Wakati mimi napambana. Uzembe uko wapi?
Unapambana wewe, unapambana kweli. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimemuona huyu binti wako ana mentality.
Nani? Hebu nyosha Kiswahili.
Ana mwanaume.
Acha bwana.
Na masharti ya mganga alisema lazima utoke na mtu wa damu yako au mtoto wa kuzaa mwenyewe. Si ndio huyu sasa shidawa?
Wewe kweli kabisa umemuona kweli ama umeambiwa?
Yaani mimi nachokozaga akili yangu kukwambia mambo afu navishavisha. Mheshimiwa,
Sasa unanishauri nini?
ushauri gani wewe unachelewa chelewa kwa nini wana? Hivi mheshimiwa, ipo unachezea kazi yangu mimi. Niliamua kuwa Kwako kuwa mpate hii kampuni manager wako kwa sababu moja tu ya kukufanya wewe uheshimike kwetu huku Usukumani.
Ndio. Kweli kabisa. Sasa huyu dogo, huyu Mendred huyu, mimi haiwezekani anipotezie udiwani wangu hata siku moja. Mimi niko tayari hata kuua.
Yes.
Wenyewe
Rafiki tu, ni rafiki tu.
Pumbavu wa maisha wewe. Rafiki yako wewe unazidi kunitibua. Rafiki gani wewe? Mwanamume na mwanamke tangu lini wakawa marafiki? Eh? Umeshaona wapi wewe simba akawa na urafiki na swala? Nani kachakwambia habari kama hiyo? Acha pumbavu wako. Nishakwambia acha pumbavu wako. Bwana mdogo nitakuangamiza. Utaangamia bado mdogo. Nakwambia ukweli. Sasa kuanzia sasa nakupa onyo na angalizo. Sitaki nikuone na mtoto wangu. Na pindi nitapokuona na mtoto wangu, nakuua, nakutoa ubongo, nitakumwaga ubongo. Mpumbavu wa maisha wewe. Nikufumanie tena na mwanangu au nikuone na mwanangu au nikusikie. Na kumwaga ubongo. Mpumbavu wa maisha wewe. Usiniharibie maisha yangu. Mwambie huyu nitamuua.
Sawa.
Mimi kuwa kitu chepesi sana.
Sawa diwani.
Pumbavu ni. Mnatarajia kuitwa mheshimiwa afu unaleta ujinga ujinga hiyo. Unataka kuniharibia mipango yangu? Mpuzi mpuzi kama wewe. Uzi nini?
Eti umesema unamwaga nini?
Nitamwaga ubongo, mwambie, nitamwaga ubongo, mwambie huyu mpumbavu. Nitampotezea maisha angali kijana mpuzi. Mseto pumbavu wewe.
Bongo.
Hacho pumbavu bwana.
Kwani una kazi?
Unapatia patia watoto wa watu. Babu ni.
Huyo ndio diwani mtarajiwa huyo.
Eh.
Ndio vitu gani anavyozungumza sasa?
Wewe mtoto anaumwa. Nimemtibia. Utanilipa pesa zangu wewe? Utanilipa? Acha upumbavu wako. Ujirekebishe. Anayekuheshimu nawe umheshimu. Usiniharibie mipango yangu, mpuuzi wa maisha wewe. Mwaga ubongo. Babu ni.
Anakuchukua kichwa hicho anakitingisha. Kipindi hicho kiwiliwili unatikiswa ubongo unajaa kwenye ndoo ya lita 5.
Kama atafurahi.
Kama dafu lilaini, sio dafu ulojolojo wako ndo ubongo. Ubongo kama saruji wewe. Wewe unaona ushakuwa na ubongo mtu kagongwa wewe?
Anaponipiga mimi tayari sasa ya ubongo, haoni kama shapoteza kula yake moja.
Zingatia ubongo, achana na kula. Ubongo ni mwingi wewe. Hata serikali itasema itachunguza kwa ukinifu ubongo huu mpaka wapi umeenda. Wewe jihurumie ubongo wako.
Au kwa maneno tu aliyoongea nafikiri tena atapata kula kwangu mimi. Yeye anajua mimi kula yangu naitoa wapi? Na hangaikaje mimi yeye nimpe maisha yeye alafu ananikolomea hivi. Kutembea tu na mwanae hivyo na nimemsaidia mwanae yule mpaka amekuwa hai vile pale. Je, angekufa siku ile angekuja kunilalamikia tena mimi hivi?
Wewe utanitafutia kesi ya mauaji Kidawa. Pumbavu.
Mendred, utanisamehe sana. Kiukweli sio lengo langu. Babangu mdogo hahitaji hata kukuona wewe. Na mimi sina budi kumsikiliza kwa sababu yeye ndo kila kitu kwangu. Mendred, wewe ni mwanaume ambaye nilikupenda kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Najisikia maumivu, najisikia uchungu kwa sababu ndo mwanaume pekee ambao ulikuwa ndani ya moyo wangu na ndo mwanaume wa kwanza mimi kukupenda. Lakini babangu mdogo hahitaji hata kukuona wala kukusikia wewe. Sihitaji nikuweke kwenye matatizo. Mendred,
Hivi ghafla mimi mtoto wa kiume na moyo vile vile najua kupenda. Naweza nikafanya tukio lolote la ajabu ikawa tatizo lingine. Leo unamsikiliza babako mdogo. Babako mdogo tayari naye ana familia yake. Ili hali wewe sasa hivi hapo ulivyo ni mtoto wa kike, ushapevuka, ushafika wakati ambao wewe unahitaji uwe na mwenzi wako, na mwenzi wako ndo tushapanga, ndo mimi hapa bwana Mendre.
Sasa unaponiambia hivyo unakuwa unakosea. Mimi nabaki katika hali gani? Mimi nabaki peke yangu kweli?
Naelewa ni jinsi gani Mendred, mimi sina jinsi. Nimefikiria babangu mdogo ndo kila kitu kwangu. Sina msaada zaidi yake. Anachohitaji kufanya inabidi nifate. Ndio. Naomba tuachane.
Kwa sio maamuzi yako. Na kwa nini usiusikilize moyo wako unavyotaka? Unasikiliza maneno ya mtu mwingine. Na kwa nini usio na maamuzi wewe kama wewe kwamba mtima wangu unahitaji hivi? Kwa nini unakatishwa na binadamu tu wa kawaida? Nakumbuka siku hizi mtu achaguliwi mpenzi. Wewe ukiwa na misimamo hakuna atakaye kupinga. Kwa nini unakuwa mrahisi wa kukubali kila jambo?
Naomba niondoke. Sawa. Sidhani kama nahitaji kuendelea kukaa na wewe hapa. Kutoka ndani ya moyo wangu, kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu, nakupenda sana. Tena zaidi ya sana. Inaniuma. Inaniuma.
Ndio hata mimi nakupenda. Uone kama unahatarisha uhai wangu wewe. Wewe utakaa hivi hivi wewe, mimi nikisema nitoe maamuzi yangu wewe si unaenda jela. Na kwa nini ukae jela bila mimi? Bora uwe tu na roho ngumu, kubali tu uolewe na mimi kama mzee hataki wewe ng'ang'ane hivyo hivyo mzee. Mtishie kujiua au susa kula. Ili mada ya kuona kiasi gani una machungu. Hata kikuletea chips kukataa. Jifanye umesusa kabisa na mfuko wake kaitupe hata jalalani. Baadaye mimi nitakuokotea, unakuja huku unapiga kidogo kidogo hivyo hivyo madi tu survive. Lakini sio wewe jambo la kunikatalia mimi kimahusiano bwana. Unaona nichoma mimi mtima.
Mendele. Kweli. Ila
Shemegi na mheshimiwa Mtange.
Ndio.
Mimi naendelea kusema na tena nasema nalikumbusha hili swala. Mganga kule alituambia kwamba masharti ni lazima wewe ufanye mpate ufanye matendo ya nani ya ndoa na binti ambaye bado ni mwana mwali. Tena wa karibu sana wa damu, mtu wako wa damu au mtoto wako wa kuzaa. Na hili tendo lifanyike haraka sana, sio mambo ya kuchelewa chelewa. Na wewe bahati nzuri uko naye hapa nyumbani kwako mheshimiwa. Tena ninapojua huyu si mtoto wa kaka yako.
Ndio.
Ninapojua ni bado na yeye ni mwana mwali, bado ni wikila, si ndio?
Hajawahi kabisa, hajawahi.
Ndio.
Sasa unashinda nini kufanya haraka haraka mambo yamalizike? Na mganga alisema kwa kuwa umeshaanza kutumia madawa yake, ukichelewa chelewa na usipofanya familia yako yote inateketea.
Sasa sawa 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 mtani wangu. Ila sasa mimi nashindwa kuelewa. Nitaanzaanzaje kutembea na huyu binti? Nitaanza kumtongoza vipi? Na mimi ni baba yake.
Utaanzaje anzaje mme wangu? Si umbake tu.
Yeah. Bebe. Au mfanyaje?
Ambake tu afanye haraka haraka.
Wewe shemegi, haya mambo sio ya mzaa. Huyu ni mheshimiwa mtajaliwa wa baadaye, si ndio? Akiyafanya hayo unafikiri si ndio yale mambo tunasema kwamba baadaye atakuja kunani kuzuka mengine ambayo hatukutemekea.
Ndio.
Usifanye hivyo. Kuna njia rahisi tu ya kufanya. Si kuna haya mashitonge ya usingizi. Unatengeneza juisi, unamkorogea kwenye kakilasi, unampa mwanangu shitawa kunywa juisi, afu unaweka magari mashitonge, anasinzia hata masaa 8 taratibu. Mheshimiwa, unajifanyia mambo yako, unamaliza. Na sisi tunashinda.
Ila kwa kweli mtani wangu na mawazo safi sana. Yaani una mawazo chanya, una akili nyingi sana mheshimiwa. Ndivyo unavyotakiwa meneja kampeni namna hiyo. Awe na mawazo mazuri kumshauri Mgombea. Safi sana.
Sasa mheshimiwa, mimi na waage sasa naende kwanza kule kwenye tawi na kawaangalie wale wa vijana.
Haya.
Jamani niwatakie mchana mwema.
Ubarikiwe sana, yani mna safi sana. Wewe umesoma. Wewe umeenda shule. Safi. Na kwa kweli.
Mheshimiwa.
Yani wewe uko vizuri. Ndivyo inavyotakiwa ndugu yangu. Uko vizuri sana. Safi sana, safi gesi.
Mambo kidogo tu mheshimiwa Msange anaisha.
Sikutegemea ndugu yangu. Uko vizuri sana.
Sasa
Bwana Mchele uko sawa kabisa.
Unajua mke wangu,
nashukuru shemeki.
Yaani uko sahihi.
umenisikia mke wangu, hebu nisikilize. Umeneja kampeni ndio unavyotakiwa namna hii. Uwe na plani.
Kabisa.
Umeona bwana? Unafanya nini? Na ule mheshimiwa unampa mawazo gani? Huyu bwana kiboko sana.
Sana.
Msomi huyu.
Mheshimiwa, wacha mimi niwawahi vijana kule kwenye tawi. Nadhani wako wananisubiri.
Sawa sawa. Basi bwana nenda ndugu yangu.
Najua harakati tena. Natakiwa niwe wa moto moto ili kusudi mambo yetu yaende ya haraka tu.
Sawa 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 geti.
Shemeki, tumeonana tena baadaye bwana.
Haya shemeji.
Haya jamani.
Haki ya Mungu mke wangu. Huyu jamani genius.
Noma.
Jamani master plan.
Yaani Msukuma wa kwanza mwenye akili huyu.
Ana akili kama mchwa. Haniambie mpenzi wangu umepika nini leo? Maana leo ndo nasikia njaa, nataka nile vizuri nifurahi mpenzi wangu, umepika nini?
Yaani nimekupikia kuku hiyo.
Acha bwana.
Lost.
Kuku wa kienyeji maboila.
Ha, nakupikiaje maboila? Wa kienyeji na ubwabwa.
Ah!
Ubwabwa wa nazi.
Tena leo nimefurahi, nitazidi kufurahi, nitazidi kunenepa.
Eh?
Kitambi kitaongezeka.
Hey.
Ila kwa kweli.
Halo. Ah, twende.
Kwa ladha. Twende mke wangu. Nani dalili za ushindi zipo?
Zipo zinakuja.
Huyu Msukuma huyu ni hatari sana huyu. Ila kwa kweli. Haya mke wangu.
Ameshasema kutakika chonjo. Ameshasema kutakika chonjo. Oya, wote nje kulala faster. Ayenisikia saa hizi usiku nightmare. Kuacha jamani kuna uma. Hey, my friend. Wewe mwanamke una mimba? Kuachwa, kuachwa. Kuacha ni kubaya sana. Yeye ananenepa, wewe unakonda kwa mawazo, kwa mawazo. Kuachwa, kuacha. Oya wanangu wa boda boda. Wangu mimi nimetemwa yani kama bigile pwa. Lakini baili ba ninja. Oya. Oya. Enda zangu hivi. Huku mkisikia mama nakufa ujue naua mje kuokoa mtu. Huko asikia kwa kelele kelele. Ona bana.
Mendred. We Mendred wewe. Mendred. Mendred. We Mendred, mi Kidawa.
Wangu bwana. Wapi shwa? Wewe si mahali sebuleni.
Amelewa.
Kidawa.
Umeamka?
Imekuwaje uko hapa?
Mimi nimelala humu ndani.
We, Kidawa umelala humu ndani humu?
Ndio, tumelala wote mpaka asubuhi.
Sasa kama umelala humu ndani mbona hujaniambia kama unakuja kulala sasa? Eh? Mbona?
Ningekwambiaje wakati ulikuwa umelewa? Nimekuamsha, nimekuamsha uamke.
Sasa Kidawa, wewe jana ulipokuja umeniambia zile taarifa, mimi nikachukulia serious. Sikujua kama iko hivyo. Kwa mimi nimetoka zangu nikaenda nikapiga mitungi yangu huko na ma stress yangu, nimerudi nimelala. Kwa hata saizi asubuhi nilikuwa nasikia kuna mtu ndio, lakini sikuweza kutambua kama ni wewe. Lakini kama ningejua ndio wewe, mbona jarada lingefunguka leo. Na sikujua kama ulikuwa unanifanyia masiala jana kuniambia vile. Kweli wewe ni msanii.
Wala hata haikuwa masiara. Unajua nimelala hapa sio kwa kupenda. Kuna matatizo tena makubwa sana. Na unaona mguu wangu nasafiri naondoka. Narudi kijijini kwetu.
Unaenda wapi tena?
Narudi kwetu.
Sasa Kidawa, kuondoka utaondoka. Lakini mimi nachoomba, kama unaogopa kwa sababu ya matatizo labda utaonekana au vipi, naomba tu ukae humu humu ndani siku mbili au siku tatu, tutimize tu lile lengo letu kiukweli. Alafu humo humu ndani mimi kila kitu nitakuwa na kuhudumia, kula, maradhi, kila kitu mimi nitakuhudumia kwa siku tatu hizi. Hata ukitaka kuoga nitakuwekea beseni utaoga, au unataka kustanchi nitakuwekea beseni utastanchi, mimi nitaenda kumwaga. Kubwa ndogo zote, mimi zote nitakuhudumia.
Mendred, mimi na matatizo. Na matatizo yangu ni matatizo yako. Nikiendelea kubaki hapa kwenye hiki kijiji utapata matatizo makubwa sana. Hivyo inahitajika niondoke. Sawa. Laiti ungejua matatizo nilionayo yalivyo makubwa, hata usingeniambia kwa. Haitakiwi hata dakika 10 nikute hapa.
Hata nusu saa basi na mimi naweza.
Hapo nimetumia mswaki wako. Mendred.
Jamani, ugeni huu.
Shemeji.
Vipi?
Jamani, afadhali nimekuona. Mendred. Kweli.
Wapi weke hapo? Kidawa. We, mmegombana kwenda mwenzio? Lakini vipi alikuja tangia jana? Eh? Alikuja, mbona anaitikia hivi sasa? Alikuja tangia jana?
Huyu alikopo hapa na amelala hapa hapa.
Hii? Bwana, hongera sasa. Sasa ndo umekuwa sasa. Mimi ndo yaani huo ndo ukisikia baba wewe ndo baba sasa. Kwa hiyo uhakika sasa, au sio? Hapo umekuwa ndugu yangu. Hey, jembe langu hilo. Hivyo ndo mimi nataka. Sio nakaa kiboya boya. Sasa hivyo sasa ndo safi kabisa sasa. Fresh kabisa. Umeona mwanangu eh? Jembe hilo.
Kinachokuchekesha nini sasa?
Lazima nifurahi. Hiyo kilikuwa kilio chako wewe siku zote hizo kuhusiana na yule ufungue jalada. Ndio maana nakwambia uhakika.
Huyu mwanamke kaja hapa ndio, lakini katika mazingira ambayo mimi sitambui kama yeye yuko humu ndani.
Mm.
Mimi jana ujue baada ya stress na nini, nikaenda kupiga zangu mitungi. Piga mitungi, nimerudi hapo usiku nimelala. Sawa bwana.
Mm.
Sasa asubuhi nashangaa kama kuna mtu nyuma yangu.
Mm.
Kwa akili yangu nikajua kabisa huyu bwana Mwarabu. Umeona?
Mm.
Sasa nashangaa natoka hapa naona kuna mtu anapiga mswaki. Yule nililala naye ndani nikajua baba wewe ndio umetoka.
Mm.
Nikupe hata kidogo mustakabali uliotokea jana na nini. Hi, ndo namuona yupo hapa nje Kidawa. Namuuliza na ananiambia amelala hapa ndani na ameniamsha sana mimi kwa sababu tu pombe zangu. Na hivi unavyoona hivi na mabegi yake ndo amekuja kuniaga, kumbe labda usiku wa jana tuagane, yeye anaondoka zake moja kwa moja arudi tena katika hichi kijiji kwa sababu ya matatizo ambayo yalitokea hayo.
Kwa hiyo hujafanya maarifa yale.
Nafanyaje ndugu yangu, na mimi pombe zimeniponza.
Hii. Kwa hiyo umemkoza wewe. Kwa hiyo hujafanya maarifa yale.
Manyoya.
Wewe una nyota pimbi wewe. Kwa hiyo hujafanya maarifa yale. Nilikuwepo. Hajafanya maarifa rafiki yangu. We kubwa alafu maji akili, we maji akili. Hii. Hii. Wewe bana, acha jembe bana wewe. Acha jembe, mimi sio shamba bwana mkubwa. Unapiga wenzako hivyo vipi bwana? Ah bwana.
Mheshimiwa Msanke, mbunge wa diwani mtajaliwa. Kwa kweli lazima usajilike kisaikolojia. Kutembea na mtoto kakuzaa wewe mwenyewe lazima usajilike kisaikolojia. Ni kazi ngumu. Sisi ndio washindi. Nilisema hawezi kuchukua mtu wa diwani katika kata hii. Mama yange kule. Sisi wenyewe sasa ndio tunajikamatilia kata nzima, mama Msanke. Usiwe na wasiwasi mama. Wewe mnaona mmekaa sasa kiutiwani diwani. Na sisi ndio washindi. Niambie, umefanikisha? Najua ni kazi ngumu bado, wewe usinionee aibu. Kwa kweli Msanke wewe. Sisi ndio washindi sasa, wasiwasi wa nini wana? Si tulipewa masharti yote, sasa unanionea aibu ya nini? Mama Msanke na wewe unanionea aibu. Basi wana, yameisha wana, nilikuwa tunamaliza na mimi utamu uliomo mwenye moyoni mwangu wa kucheka yameisha basi. Basi niambie basi wana. Sijui nikae chini au nisimame. Msanke. Diwani mtajaliwa. Niambie Mheshimiwa Msanke.
Katoroka.
Baada ya kumaliza mambo yale akaamua kutoroka. Waachana naye, si tuangalie haya mambo ambayo yako kwenye mbele yetu.
Sijafanikisha hata na kufanikisha kwenyewe. Yule mtoto naamka asubuhi mtoto hayupo, katoroka.
Mama.